Hello, habari gani?
Hello. Yes. Nzuri sana.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Mama Zipora.
Mama Zipora.
Yeah.
Unajua uko utupatia jina lako wakati ulituma SMS eh?
Well,
Kwa hivyo Mama Zipora, unatembea ama umekaa?
mimi nimekaa.
Okay, kwa hivyo tulia mali huko ili tukupatanishe. Naweza chukua labda dakika kama 10 ama 15 inalingana na vile mambo itakuwa eh?
Sawa sawa.
Okay. Kwa hivyo Mama Zipora, tueleze nini ilitokea, kwa sababu umeandika hapa umechoka, umejaribu, umeshindwa. Nini ilitokea?
Mimi nilipatana na mwanaume mwaka huu Januari. Kwa hiyo Januari ya.
Januari mwaka huu.
Kwa hii harakati ya kupata mchumba nilikuwa na ile, unajua I'm 32 years. Nimechoka, nimefanya raha imetoshea. Nikapatana na huyu mtu akaniambia anatafuta bibi. Na huyu mtu akona, alikaniambia vizuri ako na bibi mwingine anatafuta bibi wa pili. Nikamwambia watu hutumia kutafuta bibi wa pili ili kuchezea mtu. Akaniambia mimi niko serious, nataka bibi wa pili. Kwa hiyo harakati nikamwambia haina shida. Kama nikutaka bibi wa pili, mimi nataka kujua ujua wazazi wangu, kujua kwenu na tuishi. Ikakaa kama siku mbili, mtoto wangu alikuwa nyumbani, baba yangu akamleta Nairobi. Nikamwambia baba yangu yuko Nairobi, akuje amusalimie.
Ukaambia huyu jamaa. Alikuwa anajua una mtoto?
Nilimwambia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo harakati akaniambia niko kazi mbali kidogo, fikia saa 8:30 nitakuwa nimefika. Nikasema ni sawa, kama uko serious. Unajua mwanaume akiwa serious uface baba, lakini wanaume jokes wana facing mama. Nikakaa nikamngoja hiyo saa 8 akachelewa kidogo, lakini alikuja by saa 9 akamiti baba yangu akamsalimia, tukaongea, tukamsindikisha kidogo, akaenda. Huyo mtu alionekana kuwa serious. Na wakati huo alikuwa amekosana na bibi yake, alikuwa ameenda nyumbani. Akaniambia mimi niko na haraka ya kuoa, kama uko na wazazi nataka uniambie ukweli wako wote. Mimi nikamwambia nilikuwa msichana mang'aa kidogo, nimefanya mang'aa, nimecheza baa, nimefanya raha, nimetosheka, mimi nataka tu kutulia kukaa kwa nyumba.
Okay, hebu malizia hii story kwa sababu time inaenda sana. Alafu baadaye nini katokea?
Sasa huyu mwanaume kufika sasa saa hii, hiyo harakati ikakuwa haraka, tumepanga kwenda kwetu mara pili, tatu, nne, ya tano ndio akakubali kwenda. After tukitoka kwetu nikakaa nikimchunguza, tulikuwa tumeanza kuishi mwezi wa 7, tulienda kwetu tarehe 7 mwezi wa 7. Tumeanza kuishi hiyo mwezi wa 7, nikagundua kuna bibi mwingine mwenye si ule bibi aliniambia. Aya, nikamfuata nikamjua mpaka kwa nyumba, nikaambia huyo bibi mwingine, huyu mwanaume akikuja unipigie simu nikuje ndio uhakikishe. Huyo mwanamke akanipigia akaniambia huyo mwanamke amekaa naye lakini miaka 10, lakini ako na kasoro yake anataka kuoa. Mimi nikamwambia kwa sababu amenidanganya, mimi sijui ni nini anataka. Akaniambia
Okay, kwa hivyo mwanadada uligundua kwamba ako na mwanamke mwingine apart from yule alikuwa amekwambia. Kwa hivyo huyu ni wa pili eh? Kwa hivyo wewe ungekuwa watatu eh?
huyo ni wa pili. Na yeye ana insist mimi ni wa pili.
Okay.
Sasa anashinda akikataa huyu mwanamke.
Haya, kwa hivyo
Sasa kuanzia hapo uhusiano wetu imekuwa mbaya, anashinda akinisumbua. Alinipata nikifanya kazi, hataki nifanye kazi, hataki nitembee, hataki nikuwe na marafiki, hataki nifanye nini, kila kitu.
Okay.
Sasa imefika mahali anapigia wazazi wangu akiwaambia ati niko na mpango wa kando.
Okay.
Kila siku anashinda akiniambia kuna mpango wa kando, ananitisha.
Na tayari kwa hivyo wewe baada ya kugundua kwamba ana mke mwingine bado ulikubali tu kuendelea kuishi naye. Kwa hivyo wewe ni kama ulikuwa bibi watatu tuseme eh?
Nilikuwa already kwa sababu nilikushagundua kama ameshaenda kwetu.
Haya.
Sasa option ilikuwa bado ninyamazie kidogo aseme ni nini.
Okay. Okay. Ni sawa mwanadada, nilikuwa nitakudhibitisha tu kama tayari ulikuwa pale eh? Si lazima ujitetee ni kwa nini.
Ndio.
Kwa hivyo naelewa. Okay. Kwa hivyo sasa hivi unasema kwamba mmekosana, mnazozana, anaambia wazazi wako maneno hapa na pale. Kwa hivyo umeleta hii patanisho ili tukupatanisha na yeye muweze kurejesha uhusiano, uendelee na maisha kama bibi watatu eh?
Yeye aniambie ukweli kwa sababu nikimwambia natoka hataki nitoke.
Hataki utoke.
Nikimwambia ni anifungulie biashara hataki, kila kitu anashinda akinisumbua. Sasa nataka niambie tu ukweli. Mimi ukweli ni atasema, unajua miezi 7 ni kidogo, miezi hii mwaka haijaisha ni kidogo. Aniambie tu ukweli vile inatakana mimi niende, kwa sababu ananitisha, mara atanikujia penye nitakuwa, mara sijui nisitoke kwake, mara ni nini, vitisho imekuwa mingi. Nikaamua kusema acha nipige Radio Jambo ya Kenya wasikie, nisije nikawawa, aseme tu ukweli yenye anataka, kama ni kujitoa ni hivyo. Yeye aniambie tu ukweli.
Okay, haya mwanadada, naomba pia upunguze maneno pale kwa sababu ya muda eh? Ili tuweze kukupatanisha.
Lakini hii kesi yako pia inanikanganya kwa sababu ikiwa mmeanza kuishi tu Julai na tuko Novemba, kwa hivyo inamaanisha mmeoana kwa miezi mitatu, eh? 3 months. Ha.
Ni kama
Okay. Haya, kwa hivyo nataka kumpigia simu. Una miaka mingapi kwanza?
32.
32,
Oh, 32, eh? Na mke wako, na mume wako?
36.
Uko sure uko 36? 36.
Yeah.
Na bibi watatu.
Wanaweza kuwa na wakumi hata
Hey, kwani huyu anakaa young akukudenja.
Hey.
pengine.
Akukudenja mdogo, eh?
Hey.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute. Usikate simu, eh?
Sawa sawa.
Haya. Sasa hii itatambulika kama ndoa ama hii tu ni huu tu alikuwa mpango wa kando bwana Ghost Mulee.
Salala. Eh?
3 months unataka kujua msimamo wa mtu ambaye ana miaka ana wanawake wawili.
Mm. This Gidi, usilaumu hii generation ni tofauti.
Hii generation.
Tutaona mambo.
Haya, wacha nimtafute huyu ndugu. Na hajaniambia anaitwa nani.
Haja jina.
Wacha nimuulize tu kabla nipige breki. Mama Zipora.
Yes.
Mume wako tumtambue kama nani? Anaitwa nani? Jina la kwanza tu.
Nicholas.
Niseme tu Nicholas, eh? Okay. Nico. Nico pia mengele bracket ya kina Kevo.
Kina Brian na Kevo.
Kevo na Brayo. Nico. Tunajaribu kupatanisha huyu dada ambaye anajitambua kama Mama Zipora na angependa kupatanishwa na bwana Nico ama Nicholas, ambaye anasema kwamba alimchukua kama mke wa pili, lakini baadaye akagundua kwamba ana mke mwingine, kwa hivyo ni kama mke wa tatu. Na pia anasema wamekuwa wakizozana hapa na pale, hataki kumfungulia biashara. Inaonekana kama huyu jamaa alimpromise mambo mengi sana na imemchosha. Kwa hivyo angependa kujua ukweli wa mambo ili aweze kujua mambo iko vipi. Na anasema amekaa kwa uhusiano kwa miezi mitatu kwa sababu walijuana Januari, lakini walianza kuishi rasmi
7/7.
Julai tarehe 7 mwezi wa 7, eh?
Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Mm.
Okay, na Novemba tayari wamekosana pale. Inaitwa maisha ya kizazi kipya, eh? Kwa hivyo ningependa kumpigia simu Nico nisikie anasemaje na tuone vile tutawapatanisha asubuhi ya leo.
Mm.
Lengo la Mama Zipora nafikiri kwamba
The person you have called is not reachable. We have notified them that you tried to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Huyu ni kama amenukia guoko. Unajua guoko?
Mm. Mm.
Ameona hapa ni noma.
Ni noma. Nomare.
Akazima simu. Huyu sidhani kama tutampata.
Eh?
Anyway, wacha nijaribu tena. Sidhani kama tutapata huyu. Kwa sababu vile huyu mwanadada ameanza mambo yake pale.
Please enter your complete PIN number.
Mm.
Eh? Na huyu madam pia ananishangaza.
Mama Zipi.
Umekutana na mtu
Januari.
Januari,
Mm.
The person you have called is not reachable.
ameanza kukutembelea ma Julai, alafu by October unataka kufunguliwa biashara na mambo mengine pale.
Mm.
Ai, hata kama unasema tayari
Speed of sound.
na mbio sana huyo. Ashughulikiwi na tayari umegundua kwamba ako na mke mwingine apart from ule wa kwanza.
Yes. Mm-hmm.
Anyway, wacha niongee naye tena. Hello Mama Zipora.
Yes.
Kwani unatembea?
Hapana.
Na kwa nini tunasikia upepo upepo hapo?
Niko tu nimesimama.
Haya, tulia tulia tulia. Tunajaribu kupigia huyu mzee lakini ni kama amezima simu.
Huyu usikia Radio Jambo sasa pengine amezima.
Amenukia guoko, eh?
Nicholas jamani.
Hata mimi ningeogopa. Ni vile umeanza kuongea wewe Mama Zipora.
Hey.
Hata mimi ningeogopa. Najua yuko mahali anacheka, tunasema gai kama nipeleka jambo, woi.
Hey.
Hata yeye mwenyewe anasemanga ndiye atanipatanisha. Sasa sielewi kwa nini leo ameogopa kushika simu.
Oh, na yeye ndiye anasema atakupatanisha.
Kwa sababu amenifanya nimekosana na marafiki zangu wote, mandugu zangu, wanapigia baba yangu. Mwanaume kama anasema huyu mtu mko na mpango wa kando, Hakuna kitu inafanyanga ndoa inavunjika kama mpango wa kando.
Mm.
Hajawahi nishika nao, anashinda akiniambia amenitrack, ananipatanga messages zangu nikichati na wanaume, hajawahi nionyesha.
Mhm. Mm.
Anashinda akiniambia sijui mimi huenda kwa club sijui nini hivyo.
Mm.
Sasa ninashangaa, ananiambia ananilipia nyumba, ndio ananilipia nyumba, ananilipia chakula, nasomesha mtoto wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Hataki nifanye kazi, alinipata nikifanya kazi, hataki nifanye kazi, hataki nitembee, hataki niende kwetu, aje nipeleka kwao.
Mm.
Nikimwambia tuwachane hataki. Nikikuja nikipangua vitu zangu nikienda namwambia basi funga nyumba yako, anasema hapana sijui nini. Sasa unajua mimi imenishinda na anashinda akinitisha.
Oh, kwa hivyo ni jamaa na
Hata jana nimemwambia mimi naenda, ananiambia hapana sijui mimi kwa nini napigia watu wa kwetu.
eh.
Unajua saa hii watu huana. Na ni mzuri mtu kusema nisije nikapatikana nimekufa kwa sababu ya ndoa yenye hakuna. Na yeye hataki kusema ukweli.
Mm.
Unaona? Unajua ni mzuri mtu kuambia mtu ukweli, ninataka kuwa na bibi wa 10 kwa sababu niko na pesa ya kutosha kuwalisha, utakubali.
Mm.
Lakini sasa kama akuji kwa nyumba, matusi ndio hiyo. Anaambia wazazi wangu ndio nikose kwenda.
Okay.
Kuna siku aliniambia niende nyumbani.
Okay, Zipora, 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 eh? Kwa maongezi yako tafadhali weka full stop na koma, eh?
Mm.
Kwa sababu unaongea tu through hata bila kakoma hata full stop. Tupatie hata sisi pia tuulize maswali, eh? Ni sawa?
Ndio.
Okay, najua labda ni mambo ni vile huo unaongea, lakini tunaomba tu kwa sababu tunaenda kwa utaratibu hapa. Kwa hivyo acha nikuulize, umekutana na mke wake wa kwanza?
Sijawahi kutana na yeye, ilikuwa kwa ile harakati ya kukutana. Unaona sasa
Okay, kwa hivyo haujakutana naye na hata hujui anaishi wapi?
nasikia penye anaishi, lakini nasikia penye anaishi lakini sijui kwenyewe ni wapi.
Haujui mahali anaishi, eh? Okay. Haya, swali la pili, huyu mke wake wa pili, wewe ambao uligundua kwamba ana mke mwingine, naye unajua mahali anaishi, eh? Na unamjua?
Yeah, huyo namjua, na najua mahali anaishi.
Okay. Kwa hivyo yeye pia anatambulika kama mke wa pili, anajua hivyo, ama wewe pia unajua hivyo?
Yeye hajui yeye ni mke wa pili.
Yeye anajua yeye ni.
Ni mke wa kwanza, na ule wa kwanza anajua yeye ni mke wa kwanza pia.
Oh, kwa hivyo huyu wa pili pia amewekwa kwa nyumba fulani, analipiwa rent.
Amekaa na yeye miaka 10, ananiambia wamekaa miaka 10 na yeye anajui yule bibi mwingine yuko. Sasa mimi ndio niliambiwa mimi ni bibi wa pili.
Ajui bibi wa.
Lakini sasa ni
Oh. Kwa hivyo anakutambua kama bibi wa pili.
kwa hao wawili sasa sijui.
Okay. Na huyu jamaa inakaa na maniado, ikiwa
Mm.
Pesa si shida kwake.
hey, ni katajiri.
Na madharau ndiyo ako nayo.
Watu wa pesa huwa na madharau sana. Kina
Sasa mimi kitu moja yenye nataka tu, si hata mimi sina haja na pesa na nina haja na uhai wangu. Kwa sababu mtu anashinda akinitishia, ameniharibia jina nyumbani kwetu, siwezi enda.
Aya, kuna swali lingine ambalo pia ningependa kuuliza kwa sababu ilitokana na mazungumzo yako hapo awali, eh?
Nyanya yangu
Ulisema una miaka 32 na umepitia maisha yote, unasema umeponda raha, umedunda kudunda, na sasa hivi ulikuwa unataka kusettle down, eh?
Yeah.
Hebu tueleze tu kidogo, hiyo ni maisha gani ulikuwa unaishi hapo awali?
Mimi nimelelewa kwa familia ya watoto wa Mungu. Tulikaziwa maisha, unajua maisha ya kuokoka, kukaa ndani ya kanisa. Kwa ile harakati ya kuwa msichana adolescence, hapo ndio nikajua mwanaume, nikapata mimba,
Ukiwa adole.
hapo nikimaliza class 8 nikapata mimba nikazaa 2006. Hiyo 2006 wazazi kuwa wakali kwa sababu mimi ni first born msichana, nikaamua kutoroka kwetu.
Okay. Alafu kisha baadaye ukaingia kwa maisha ya anasa, eh?
Sasa nikaanza ile sasa wacha nifungulie kwa sababu nimetoroka nyumbani na sasa siko karibu, nikafanya vituko yote, kudance, kunywa, raha yote.
Vitu kote, vitu kunywa, kudance.
Sasa hii harakati, imagine
Sasa kufika miaka 32
ndio anakuja. Mungu Baba ataniua.
anakuja wapi?
Aya.
Okay, anakuja wapi? Yuko wapi?
Zipora. Kapteni anakuja. Hello.
Halo?
Anakuja kwa nimemuona anakuja penye niko.
Anakuja mahali huko. Tulia hapo kwa simu, akija karibu mpatie simu tuongee na yeye. Ama unaogopa usalama wako?
Yeye si mrafu, ana vita ndio, lakini sasa ananga vita.
Oh, ana vita. Haya, ngoja afike alafu mpatie simu, ama unaweza aenda umpatie simu.
Bado Mimi niko juu, yeye ako huko chini, bado tuone kama atapiga simu afunguliwe gate.
Mm. Hebu basi shikilia hapo nimpigie simu nisikie kama simu yake iko on. Usikate simu eh.
Sawa sawa sawa.
Ah, okay. Hapo kidogo. Mimi nakwambia patanisho na kuanga na madrama.
Please enter your complete PIN number.
Dada.
Ni kama mvindio. Nasikia jamaa anakuja, amemuona chini na yeye yuko huko juu ya gorofa.
Do. Salala.
Acha nijaribu kupata. Lakini amesema si mtu wa fujo, kwa hivyo
The person you have called is not reachable.
kama si mtu wa fujo basi tusiwe na wasiwasi, lakini kama ni mtu wa vita labda anaenda kumtandika mahali yuko pale. Hello Mama Zipora.
Yes.
Amefika.
Ndio huyo anafungua gari. Unajua nimejificha, niko juu.
Umejificha kwa nini? Si umesema si mtu wa fujo?
Unajua niko juu ya nyumba juu kabisa na yeye ako chini.
Okay, kwa hivyo tuachie hapo kwamba utatueleza kinachoendelea pale, kwa sababu hatuna muda pia kuendelea kungoja, na pia mengi zaidi ningependa kupatia wanajambo kupatia ushauri eh? Lakini kama unahofia usalama wako, naomba tafadhali usikaribiane na yeye.
Sawa sawa.
Unaweza toka hapo na ama uripoti kwa mtu yote aliye karibu aweze kusaidia. Sawa?
Sawa.
Ni sawa?
Sawa sawa.
Tafadhali tafadhali hakikisha umejificha mahali ikiwa unahofia usalama wako, ama uondoke, ama uanze kupigia watu ambao wako karibu waweze kuja pale. Sawa?
Sawa sawa.
Okay, wacha nikate simu ili upate muda wa kuweza kuangazia hilo mambo. We, nakwambia hii kazi ya patanisho ina mambo mengi sana. Huyo mwanadada anasema jamaa ambaye tunajaribu kumtafuta kwa simu anakuja pale nyumbani, tayari ameshuka na panda stairs anaenda juu, na yeye anasema amejificha mahali pale. Kwa hivyo itabidi tuachie hapo na tupatie wanajambo nafasi ya kuweza kutoa ushauri baadaye kidogo. Lakini ningemwomba kama inawezekana. Lakini anasema huyu jamaa is not a violent man, but precaution
Violent man. But you never know. But you never know.
aweze kupiga simu kwa watu ambao wako karibu, ama yeye mwenyewe atoroke pale apige ripoti ikiwa labda anahofia maisha yake. But itabidi tuachie pale. Kuna mambo mengi ambayo mwanadada ameeleza pale ambayo nafikiri kwamba tuweza kuzungumzia. Na jambo la kwanza ambalo nimegundua kutoka kwa hii patanisho ni mambo ya wanadada ambao labda wanapitia maisha fulani, kisha baadaye wanagundua kwamba wanafaa kusettle down.
Muda unaenda.
Muda unaenda, ana settle down. Na wakati ana settle down, na miaka yake imeenda, ana mtoto na mambo kama hayo. So she decide to fall for anything. Yaani anaamua tu chochote ambacho itatokea mimi nitachukua.
Niko sawa.
Kama amepata huyu jamaa ambaye ana pesa, jamaa ambaye ana mke wa kwanza, ana pia mpango mwingine ama mke mwingine wa pili, lakini mwanadada alijiingiza akasema tu liwe liwalo mimi, yeah, niko sawa.
Niko sawa.
Akaingia, lakini anapitia masaibu licha ya kuwa katika hali hiyo, na ameshindwa kutoka kwa sababu jamaa anamshughulikia, anashughulia mtoto wake na anamlipia mpaka rent. Lakini madharau na kutoelewana na mambo kama hayo. Je, umewahi kupitia maisha kama hayo? Labda ulikuwa mdogo pale ukajiingiza kwa nasa za dunia, ukaona time inaenda, inaitwa biological clock, inaenda pale, kisha baadaye unajipata na mtu ambaye labda hakuwa yani mtu ambaye labda ungefikiria kwamba ungependa kuishi na mtu kama huyo, ikiwa wakati bado ulikuwa mdogo pale na mambo kama hayo, lakini baadaye kwa sababu ya desperation unajipata katika maisha kama hiyo.
Ndani.
Je, imewahi kufanyikia msikilizaji na ungependa kuizungumzia hapa Radio Jambo? Tafadhali tupigie simu. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975. Na baadaye pia tutakuwa tunafuatilia tuweze kujua ni nini imetokea pale baada ya huyo jamaa kufika pale. Kwa hivyo ningeomba producer fuatilia habari ili tuweze kujua kama yuko salama ama mambo mengine imetokea pale. Na bwana Mlini, nina kama dakika moja hivi, labda ungependa kuzungumza kidogo kabla tuende kwa habari pale. Dakika moja tu.
Gidi, ni habari ya kushangaza na kushtua sana kwa sababu ni wanadada wengi wanajipata katika hali kama hii, na aswa wanadada ambao labda unapata kwamba sasa what can you do, time ndio hiyo imepita.
Hali kama hizi.
Ulikuwa labda unadondosha hapo awali, time imefika, unaanza kuangalia sasa, jamani, naingia the other side, itakuwa Kwa hivyo wanaangukia lolote ambalo liko karibu na wao, na utapata kwamba ni maisha magumu sana, na wengi ambao labda wanaishi katika hayo maisha si wao kupenda, lakini what else do we have to do? Unaelewa, inakuwa ni a state of desperation.
Unajipata tu na una amani pale.
Sasa unajipata una amani kabisa, una raha, lakini inakubidi kwa sababu lile jamaa labda anakushughulikia, utakaa liwe liwalo. Kwa hivyo ni hali ngumu sana, na Mama Zipi nafikiri amezungumzia wanawake wengi sana ambao wanapitia labda maisha kama hii hapa hivi.
Na ningependa kupata sauti yao. Kuna swala lingine ambalo pia amelizungumzia ambalo pia ni muhimu tuweze kuiangazia baadaye. Hii mambo ya eti unafungia watoto wako kutojihusisha na mambo mengine. Anasema alikuwa kwa familia ambao wameokoka, kwa hivyo walikuwa wamefungiwa mambo fulani fulani, lakini alipofika adolescence akajiachilia, akakuwa rebel, akitoka kwa hiyo maisha na hata akapata mtoto akiwa bado adolescent, na kisha baadaye akajiingiza kwa full time.
Yes. Akakuwa rebel
In fact amesema, ametumia maneno nilijifungua, alijiachilia, lakini kufika miaka 32 na nagundua I need a man.
kabisa. Every father and mother huwa anataka mtoto wake awe katika njia nzuri, ajaribu kumlinda, na tunaweka vikwazo kama wazazi. There are do's and don'ts katika familia. Na saa zingine unapata kwamba watoto wanaona kwamba ni kama wanakwazwa na wazazi wao kwa kuwafungia, lakini hawajui wazazi wako na good intention kwa hao watoto.
Lakini do you think it's appropriate, Bwana Ghost Mulee, kulea mtoto kwa mazingira ambayo umemfungia? Oh, tumeokoka, kila kitu lazima ikuwe hivi. Mtoto ana uhuru hata kwenda kucheza na wenzake, ama labda kuenda hata kujionea mambo ambayo inafanyika pale nje. Do you think it's right? Kwa sababu kwa wakati mmoja huyu mtoto lazima ata rebel, ata face dunia.
Na ata face dunia. Na hiyo dunia sasa ndio itakuwa ni changamoto kubwa. Si vyema, kuna kitu inaitwa balancing act. Na hiyo ndio kitu ngumu sana kwa familia nyingi, kwa sababu kwa mfano unapata watoto wanasema kwamba weekend hii tunataka kwenda pale. Mwezi enda mahali kama hapo, if it is not church related, hamwezi mkaenda. Kwa hivyo unapata kwamba watoto wana hizo inhibitions ndani, wanakaa, wanakuwa wanapata, wakipata nafasi kidogo tu, hapo ndio mtoto amebadilika. Kwa hivyo ni it's a matter of kuongea na watoto wetu kila mara.
Okay.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.